Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida ifanye Vumbua TV kuwa TV yako ambayo inaaminika na ya ukweli katika habari ambazo zimechujwa na zimechambuliwa kwa kina. Sisi kama wanavumbua TV tunazidi kukuletea kila siku kitu kipya ambacho kiukweli tunakufanya usichoke na kuwa na uhakika kabisa kwamba TV yako iko na wewe bega kwa bega, namba moja kukuhabarisha, kukuelimisha na kukuburudisha. Naam, exclusive news, yani breaking news tulizoweza kuzipata kutoka katika ngome ya timu ya Simba, yani tunazungumzia mitaa ya Msimbazi, yani Kariakoo, ambako kumekuwa na majonzi na masononeko makubwa katika kambi ya timu ya Simba baada ya kuonekana kabisa kwamba kila wanaolipanga kulifanya katika usajili msimu huu linapitwa na kuchukuliwa kwa kasi ya kimbunga na watani zao wa jadi Yanga ambao wameonekana kabisa kuwa serious na swala la usajili, kwani Simba kwa sasa wamekuwa ni wazito na wafanyi maamuzi katika usajili. Wengi wamefikiria hilo kwamba Simba inawezekana imelizika na haitaki kuchukua maamuzi. Naam, katika kuongelea hilo ni kwamba katika pitapita ya wanavumbua TV katika kambi ya timu ya Simba ambayo imejikita katika mitaa ya Msimbazi ni kwamba Simba imepitwa, imepigwa kimafia, kumbo za kimafia na klabu ya Yanga hasa katika usajili, kwani usione Simba wako kimya, ni kwamba wale wachezaji waliowafikiria kwamba wanataka kuwasajili Yanga imefanya kweli, kwani Yanga haitaki longolongo msimu huu. Naam, wakizidi kuelezea listi ya wachezaji ambao Simba waliwaweka katika tageti yao, lakini Yanga inaonyesha kuwapiku na kuwapiga kikumbo kizito, ni kwamba mmoja wapo ni Fabrice Luamba Ngoma. Wengi tunamjua huyu mchezaji, ni mchezaji machachari na mchezaji matata kutoka klabu ya AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na Simba ilimuweka katika rada zake muda mrefu na ilikuwa tayari kumchukua na kumsainisha kwa kitita chochote kile cha pesa, lakini ghafla binivu ni kwamba wabatoto babototo bakongo bakiongozwa na Mwinyi Zahera Papa Mobimba huyu imeweza kumchukua Fabrice Ngoma kimya kimya na kumleta usiku usiku kuja kumsajili katika mitaa ya Jangwani, na mpaka sasa ameenda kulitumikia taifa lake la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika michuano ya AFCON ambayo inafanyika nchini Misri mwezi huu. Na mchezaji mwingine wa pili wanasema aliyeweza kuchukuliwa kimafia na Simba na Yanga akiwaacha Simba midomo wazi ni kipa Faruk Shikalo kutoka Bandari FC. Wengi tunamfahamu huyu mchezaji kwamba ndiye mchezaji ambaye ameweza kuisababisha Bandari FC ishiriki katika CAF Champions League msimu huu. Hivyo basi Simba walikuwa katika rada zao, kwani walijua kabisa hakuna mbadala wa Aishi Manula. Hivyo basi Aishi Manula atafutiwe mbadala wake, lakini walivyokuwa wanaliwaza tu Yanga wakusita kutoa kitita na kumweka Shikalo ambaye mpaka sasa ni kijana mdogo tu mwenye umri wa takriban miaka 23 ambaye ameonyesha kabisa anacheza, ana uwezo wa kuzuia mashambulizi na kuzuia hatari yoyote ya mabeki. Naam, wakizidi kuongelea hilo, kambi ya Simba inasema mchezaji mwingine ambao walikuwa na mpango naye ni Ali Sonso, beki kisiki wa Liverpool wa Lipuli FC, ambayo kidogo imekuwa ni miongoni mwa timu ambazo zina ukuta imara na zina uwezo wa kucheza mpira mkali kuliko timu zozote zile ambazo zina uwezo wa kuvutia kila aina ya mpira ambao wanaweza kuzuia. Naam, Ali Sonso alikuwa katika rada za Simba na wakiongelea hilo kwamba Simba walishatenga mezani dau la takriban milioni 30 kwa ajili ya kumchukua Ali Sonso, lakini watani wao wa jadi ya Da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam wao ni vitendo tu, hakuna maneno, kwani wanasema Simba wameridhika, wakamchukua ghafla binivu Ali Sonso, na sasa amemwaga wino na anaitumikia klabu ya Jangwani, yani Da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam. Na mchezaji mwingine ambao wanazidi kumzungumzia kwamba alikuwa katika rada za Simba si mwingine ni huyu mchezaji anayeitwa Walter Bwalya Wankana ambaye mpaka sasa inaonekana kabisa mazungumzo yanaelekea vizuri kati ya Yanga na klabu ya Nkana Sports Club ya Dar es Salaam, lakini kinachosubiriwa tu ni kwamba kombe la mataifa ya Afrika AFCON limalizike, Walter Bwalya aje kujikita katika, aje kukipiga katika klabu ya Jangwani ili kuweza kupeleka dhahama kubwa katika ngome ya Msimbazi. Naam, watu wa Simba wamezidi kupata masikitiko makubwa na manunguniko makubwa baada ya kuonekana kabisa kwamba kila aina ya mchezaji waliokuwa na muinda Yanga wamekuwa hawasiti, hawaleti maneno, wao wanacholeta ni pesa tu, na kama unavyojua soka la sasa linataka pesa, sio kama Arsenal ya England ambayo yenyewe inategemea wachezaji wa bei rahisi. Naam, sisi kama Wanavumbua TV tunazidi kuiunga mkono Yanga na tunaamini kabisa kwamba msimu wa mafanikio wa Yanga.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.